Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu tena katika jukwaa letu hili la kurekebisha vijana wenzetu.
Naam, Sheikh Ramadhan.
Sheikh Mubiru, lipo tatizo moja sugu ambalo mimi mwenyewe limeniathiri na ni tatizo la kuchukua wakati mwingi sana katika mitandao ama nikiwa na simu yangu.
Ndio. Ndio.
Mimi naona ni tatizo kubwa sana ambalo linaathiri. Sijui wewe labda waweza ukalizungumzia vipi tatizo hili, kwamba jamii ya kizazi kipya ama jamii ambayo ipo katika ulimwengu wa sasa, mtandao umetuzubaisha na unachukua wakati wetu mwingi. Je, madhara yake ni yapi?
Bwana Ramadhani, ni jambo kubwa sana. Nilivyosema ni kweli, limetuathiri pakubwa sana, na kupigana nalo mpaka ujifunge sana.
Naam.
Siku hizi mtu mathalan, jambo dogo tu, simu yake anguke bahati mbaya tu, mwangalie taharuki zake atakavyokuwa, atakuja simu yangu imepasuka, basi alhamdulillah imepasuka.
La haula wala quwwata illa. Heri akose kula afanye kile, lakini simu yake iwe nzima.
Alhamdulillah imepasuka nayo. Kuna mwingine imeibiwa, homa Ramadhani, wiki mzima hana raha, si wanawake si wanaume.
Naam. Watu ulazwa. Na ustadhi, hiyo raha si kwamba amekosa kwa sababu simu yake imepotea. Hilo ni moja. La pili ni yale mambo ambayo anataka kuyaangalia mitandao atayakosa kwa muda kama ule.
Utaangalia mtu akikaa sana kwenye mitandao mchana, tuna masaa 12, hata kazi kufanya anashindwa, masaa 7 yote anaangalia mtandao.
Naam.
Simu hiyo moja za kuwa na zaitwaje hizo mitandao mingi.
Mitandao, applications. Naam.
Mimi naweza kuwa hapa najua mitandao kidogo sana, sio kuna TikTok, sio kuna Instagram, sio kuna Twitter, sio kuna kina Truecaller, sio kuna, na kila mtandao mtu atakaingie, naambie utamaliza saa ngapi kuangalia, ufanye kazi saa ngapi?
Naam. Naam. Kuna games pia ustadhi. Naam. Naam.
Utaona ni tatizo kubwa, na hili kulitengeneza wallahi ni mtihani mpaka ujifunge kisawasawa.
Naam.
Kuna watu weza katoka nyumbani amesahau simu, akafika kwenye matatu akamwambia matatu, niteremshe, nimesahau simu yangu.
Naam.
Nini? Anaona atapitwa na mambo yaliyoko ndani ya.
Yes.
Na hili limechunguzwa na limefanywa research. Mama nyumbani baada ya kufanya kazi za nyumba, utamwona ankati kwenye kiti tu anaangalia simu.
Naam. Naam.
Sasa licha hilo, mtu akilala usiku akiamka akipiga piga kile kitanda atatafuta simu yake.
Naam.
Alfajiri ataiswali baadaye, ama baada ya swala ndo ashike simu mpaka saa 4, ambapo lau utarauka utoke na tasbihi ende zako utafute riziki, ule muda upunguze, basi utaona kuna kitu utakifanya kwenye maisha yako chenye faida.
Baada ya swala hakuna dhikri, hakuna lolote, mtu akimbilia kwenye simu. Naam. Naam.
Kwa sababu TikTok haina faida, Instagram haitokuletea faida kubwa hapo, kwa sababu kile unapofanya hivi hufiki mwisho wa Instagram, hufiki mwisho wa TikTok.
Naam.
Kwa hivyo ni wewe ujikanye, anayetumia mtandao, mama nyumbani, angalia mabinti zetu, kumtuma kumuondosha kwenye simu yake, ukimtuma atafura, atakasirika.
Kabisa.
Nini? Ashazoea, anaona simu yake kuwa mbali nayo ni mtihani. Wengine kwenye TV, siku hizi TV za YouTube, TV za smart, mtu anaingia anakotaka, mtu atakaa jisaji moja masama ambayo kwamba si sawa na ni mtihani mkubwa bwana Ramadhani kama ulivyosema, lakini ni kukaza nafsi kama Mtume alivyotuambia, ni nafsi uifunge, uizuie na matamanio tamanio ambayo kwamba yasokuwa na faida, ili ufanye jambo la muhimu.
Unachukua masaa ya kutosha pale. Naam.
Na hii mitandao imewekwa kwa njia ya madhumuni ili watu kuzubaa, mtu akae duniani ampumbaa zubaa ansa
Mpaka akishtuka mauti.
akishtuka mauti.
Naam.
Kwa hivyo mimi rai yangu kwa vijana, kwa mama zetu, kwa madada zetu, kwa mashehe, hata kwetu sisi, tufunge nafsi zetu na mitandao.
Naam. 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 Naam.
Tuwe na muda mchache wa mtandao ili tufanye kazi, tufanye mambo ya muhimu.
Naam.
Hiyo ndo rai yangu kwa ndugu zangu.
Naam. Basi na mimi nimesikia na nataraji vijana wenzangu kule nyumbani pia wametusikia.
Naam. Ndio. Mola atuafikie.
Amin.